Wakati zikiwa zimesalia takriban siku 93 kufikia mwezi wa kupiga kura kwa madiwani, wabunge na kiongozi mkuu wa nchi yaani rais, mchakato wa kuchukua na kurejesha fomu kwa wagombea wa nafasi ya urais kwenye ngazi ya chama imeshaiva, na huko visiwani Zanzibar wana CCM zaidi ya 30 wamechukua fomu ya kuwania nafasi hiyo kubwa zaidi kimadaraka. Kwa waliochukua fomu yapo majina makubwa na watu waliobobea kwenye siasa, lakini kati yao kuna majina ya kina mama yaliyochomoza kwenye orodha hiyo. Hasna Atai Masoud huyu ni moja kati ya kina mama waliochomoza kwenye orodha hiyo ya wagombea. Sasa leo Daily News Digital tunammulika Hasna kujua yeye ni nani na wapi alipita mpaka kufikia kwenye hatua ya kujitosa kwenye kinyang'anyiro cha urais akitaraji kumrithi rais wa 7 wa visiwa hivyo Dr. Ali Mohammed Shein anayemaliza muda wake wa miaka 10 madarakani.
Mimi jina langu naitwa Hasna Atai Masoud, ni mzaliwa wa Zanzibar mjini, nimekulia Zanzibar, nimezaliwa miaka 40 iliyopita. Shule yangu ya msingi nimesoma skuli ya Forodhani. Shule yangu ya sekondari nimesoma shule ya sekondari ya Lumumba kuanzia kidato cha kwanza hadi kidato cha sita. Kwa bahati nilibahatika kuajiriwa kabla ya kwenda kufanya digrii yangu ya kwanza. Kwa hiyo kwa upande wa udhoefu nina udhoefu wa miaka 17 kazini. Mwaka 2003 ndipo nilipoajiriwa ajira yangu ya kwanza Wizara ya Fedha na Mipango. Nilifanya kazi pale kwa mwaka mmoja. Baada ya hapo nikapata fursa ya kwenda kufanya digrii yangu ya kwanza katika chuo cha usimamizi wa fedha IFM, digrii ya Information Technology. Nilihitimu mwaka 2007, nikarudi zangu kazini Wizara ya Fedha na Mipango. Baada ya hapo mwaka 2008 nilipata nafasi ya uhamisho kwenda Mamlaka ya Maji Zanzibar. Nilikwenda Mamlaka ya Maji mwaka 2008. Nilifanya kazi pale mwaka mmoja. Baada ya hapo nilipata nafasi ya kuendelea na masomo katika ngazi ya postgraduate. Nilijiunga chuo cha usimamizi wa fedha IFM kufanya postgraduate ya Business Administration mwaka 2009 na 2010 na kuhitimu na kurudi tena kazini. Lakini pia hapo hapo sikukaa sana, nikapata fursa nyingine ya kwenda kufanya masters katika chuo cha Uingereza Coventry University, na nilifanya masters ya Business Administration with IT Management na kuhitimu mwaka 2012 na kurudi ofisini Mamlaka ya Maji Zanzibar. Mamlaka ya Maji Zanzibar nilikaa takriban miaka 10 hadi mwaka 2018 nikapata uhamisho wa kwenda Mamlaka ya Udhibiti wa Utafutaji na Uchimbaji wa Mafuta na Gesi Asilia, kwa kifupi tunaiita ZPRA. Nilikwenda pale kama ni afisa TEHAMA na hadi sasa niko hapo kwa nafasi hiyo. Kwa upande wa chama niliwahi kuwa katibu wa fedha na uchumi kupitia wadi ya Mkunazini katika jimbo la Mji Mkongwe, na kwa bahati uchaguzi uliopita wa mwaka 2005 niligombea uwakilishi kupitia viti maalum vya wasomi. Nafikiri kwa kidogo mmepata kunifahamu.